Walipoua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake injili yaenda mbele. Walipomtema saliva walidhani wameshinda, kumbe badala yake injili yaenda mbele. Injili ya move forward, injili ya move forward, kumbe badala yake injili yaenda mbele, injili yaenda mbele.
Babe! Babe!
Ni nini mbaya?
Unajaribu kufanya nini wewe?
Okay, sinapika ugali.
Ugali kwa blender?
Okay, makosa iko wapi nikipikia ugali kwa blender? Makosa iko?
Ni dunia gani ama ni wapi? Ushaona mtu amepikia ugali kwa blender?
Okay. Sijaisikia mtu amepikia ugali kwa blender, but I just have a feeling that unaweza pikia ugali kwa blender. All you need to do ni kumwaga tu unga hapa ndani, alafu unawasha blender. Ukishaiwasha venye inazunguka unapata hiyo maji ina mix na unga. Of which maji ita evaporate alafu ugali ijiform. Babe, relax. Some of these things unafaa tu kuwa na imani that it is possible, okay?
Whatever you're trying to do, haiwezekani kabisa. Hebu rudisha imagine hiyo unga kwa sufuria upike ugali kwa gas.
Hapana, mimi nataka kupika ugali kwa blender. Period.
Aki, for heaven's sake, this is madness.
Okay, you may call it madness, but for me, I call it innovation. Go blender, cook ugali. Go blender, cook ugali. Go blender, cook ugali. Go blender, cook ugali. Go blender.
Hebu zima hiyo blender wewe. Unaniharibia blender.
Hapana.
Hebu zima hiyo blender wewe. Unaniharibia blender wewe.
Wacha blender ifanye kazi yake. Wacha ugali iive.
Hiki kibibi nilitoa wapi Mungu?
Wacha ugali iive, babe.
Unaniharibia unga wewe.
Ah, relax, babe.
Hii blender pia unaharibu. Ona kibibi nilitoa wapi Mungu?
Go blender, cook ugali. Go blender, cook ugali.
Mahali niliharibu.
Leo tunakula ugali ya blender, babe. Relax.
Hebu zima.
Believe in me, babe.
Unga unaharibu.
Relax. Go blender, cook ugali.
Unga
Go blender, cook ugali.
The head is big.
Okay, wasichana kindly let us just have a girl talk kidogo kidogo tu because nimekam kurealize kuna vitu tukikula zina influence how our bodies operate. Yeah, like me, sikuwa naweza kuroll macho nikiitwa na boy ati nataka kumlenga, si roll macho zinakata kuroll, yani sijui, but tangu nianze kukula macho ya mbuzi kai nakwambia na roll macho, macho ina roll 360 degrees hadi inazunguka hadi naona akili yangu venye inakaa, sinafikiria vitu za ujinga haki we. Alafu pia nimekam kurealize we ladies, let's say haujui kudance, kuna kitu unaweza fanya ujue kudance. Juu nilikuja nikaona ukashika waya ya stima kai utatetemeka, na venye unatetemeka nakwambia ni moves unatafuta. So watu enda ushike waya ya stima kama hujui kudance, pigwa shock, tetemeka, utakuwa una dance moves za electric. Ni mimi nakwambia. Na pia kama hujui kukatwalk, jaribu kukula nini ya farasi. Umeget, utakatwalk, utakatwalk, utakatwalk. Bye.
The head is big.
Wakenya, aki, I really have a burning issue. Aki, kuna hii project nataka kuanzisha. Nilikuwa nataka kujenga kanisa, but sasa hii kanisa yangu nilikuwa nataka ikuwe unique, isikuwe kama hizi kanisa zingine. Sikuwa nataka kuweka tiles ama niweke simiti because nimekuja kurealize during praise and worship watu wanachoka sana wakirukaruka. So nilikuwa nataka something that they can be comfortable. Hiyo kanisa nilikuwa nataka niweke bouncy castle ndani. Ki bouncing castle kikubwa so that during praise and worship unapata tu watu wanarukaruka tu na furaha. Ni kitu nimejaribu. Hebu imagine kanisa ingekuwa tu na bouncy castle during praise and worship tukarukia Bwana rukia rukia rukia, yani inakuwa a bouncy worship, alafu tukitolewa mapepo tunajiangusha. Anyway, ladies and gentlemen, I'm just here to remind you on 23rd of August tutakuwa na Kids Festival hapa K-Mall. So grab a ticket for your child. Tickets zinapatikana pale www.madfun.com.
The head is big.
Ay, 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 ay. Ladies and gentlemen, watu wote wa LD, watu wa Eldoret, watu wa Eldorado, guess what? The biggest family fun day. It will be happening tomorrow at Bania Square in Eldoret. And guess what? I myself, me personally, I will be live. Nitakuwa huko Eldoret from 10 a.m. hapo Bania Square. So ladies and gentlemen, tupatane hapo and And parents, kindly msiache watoto nyuma because we'll be having amazing activities that are going to make your kids' day memorable and enjoyable. We'll be having face painting, tutakuwa na mascots, tutakuwa na bouncy castle, dancing, etc, games mingi mingi. And also after that, you can also enjoy nyama choma platter as a family. Sambamba? Yeah, so tupatane kesho pale Bania Square kuanzia saa 4. Yeah, usihate, don't miss. Wewe usihate, okay? Spiderman ashakubali. Wewe ni wewe.
Waiter. We waiter.
Yes.
Hebu kuja hapa.
At your service, Mr. Black Man and the Brown Lady.
Hebu tuheshimiane, usijaribu kuniita tena black man.
Hapana, kama wewe ni black, wewe ni black, you are black. By the way, si matusi, ningekuwa nimekuita Black Mamba ndio ungesema nimekutusi juu ningekuwa nimekuita crocodile, but nimekuita just black man. Anyway, pole. How can I help you?
Nilikuwa nataka kulipa bill, but to my surprise hapa hamjaandika till number.
Wacha ushamba, Blackie. Kwani auoni hiyo ni scan to pay, lipa na M-Pesa QR code? You just have to scan, alafu inakuprompt kwa till number yenye utalipa.
Hii ni geni kwangu, mimi sijawahi isikia.
Utasikiaje na wewe ni Blackie? Moshene haiwezi kuona. Moshene za technology zikisambaa haiwezi kuona. Anyway, this from Robi Search Limited. Nakwambia tangu ni install hapa hivi, sijaisikia customer yote akicomplain ati ametuma pesa in the wrong till number. Sijawahi. Alafu what I love about Robi Search Limited, acha niwapatie moshene sasa. Kenya napenda kuhusu Robi.
Aya, hapana, tunaweza lipa twende because we are running out of time.
Okay, you are running out of time, but good words are running out of my mouth. So sikizeni ya mwisho alafu muone. So Kenya nilikuwa nawaambia, Kinanifurahisha na Robi Search Limited is that payments are directly linked to my point of sale system. Najua mko mnajua niko na point of sale, but guess what? I have one from Robi Search Limited. Na nakwambia it simplifies bookkeeping. Yani inanisaidia ni keep record ya payment zote zenye zinamekiwa through this till number. Manager, mani nikuulize, niko kwa hoteli ama niko kwa hospitali?
Hiyo ni swali aina gani unaniuliza?
Nakuuliza juu unajua nime make payments za Kenya nimekula kutumia ile till number yenye iko pale, lakini jina imeleta jina ya hospitali. Ati Kamau Medical Center stroke Wines and Spirit.
Hapana, inafaa kuletea Watamu Restaurant.
Na basi mbona imeleta hii jina? Basi nimetumia ile till number kulipa.
Maybe umeconfuse till number juu kama ungetumia ile till number ingekuletea Watamu Restaurant.
Ai, basi makosa ni yenyu.
Makosa ni yetu kiaje na ndio umeweka till number wrong?
Makosa ni yenyu juu ya venye mko analog. Mngekuwa mumeenda digital with the new scan to pay lipa na M-Pesa QR code from Robi Search Limited. Singelipa pesa kwa the wrong till number. Makosa ni yenyu.
Kwani kuna M-Pesa QR code yenye customer anaweza scan alafu imprompt alipe direct bila kutype till number?
And it's very accurate. Unaona Robi Search Limited, they have advanced their system to a point that payments are directly linked to a specific transaction of your point of sale system, which simplifies bookkeeping. Yani unakuwa na record ya kila amount yenye inamekiwa.
So ni connect nao watu.
So unaingia tu pale kwa mtandao una search www.robisearchlimited.com. Utaingia kwa website yao, utaona other services that they are offering na pia uone more details concerning the lipa na M-Pesa scan QR code.
Asante sana kwa kunielimisha kichana.
Karibu.
Sasa si ulipie bili yako.
Ai, bill wewe ulipe school fees.
School fees ya nini?
Si nimekuelimisha?
Acha mchezo. Ati?
Nimekuelimisha, mi bill nishalipa.
Bili yako imeenda kwa hospitali, sisi haijatufikia.
Na sifuate pesa kwa hospitali basi.
Kijana unasema nini?
Fuata pesa kwa hospitali. Mimi nishalipa. I've already paid my bill, nigga. Why don't you understand?
Mimi unaita niga?
Yeah, you are a nigga. Follow to the hospital. Nini uelewi makosa ni yenu.
Ha?
Yeah.
Ati?
When you nigga, fuata pesa pale unafuata.
Yaani kijana ushakula.
Ai, oi, kwa nalipa, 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 nalipa.
Utalipa.
The head is big.